How is it dangerous to vaccinate animals?
Mwingine anasema ati inadungwa kwa sababu inanyamba.
Yes, of course.
Surely.
Kwani hiyo inakushtua na ng'ombe ni za wenyewe?
Na wanasema mambo ya ajabu.
Mambo bado. Hii ni kionjo tu, imagine.
Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa.
Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba.
Na lie. God have mercy upon us.
Huwezi kuingia kwa boma yangu na uanze kudunga ng'ombe yangu dingi dingi dingi.
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Huwezi ingia kwa zizi langu nikuone ati unadunga ng'ombe yangu nikuache. Utamenyana na wewe na utalalia hiyo zamani.
What kind of nonsense are we engaged in?
Mambo na vaccination imekataliwa kabisa.
Kila mtu amekuwa expert wa kila kitu.
Yeah.
Hii nchi imekuwa nchi ya wajuaji.
Nani? Nani? Nani huyo?
Kwanza wewe uko na ng'ombe ngapi?
Nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi.
Fikisha hapa.
Mtu hana ng'ombe ananyamba ati chanjo sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe.
Huyu Ichung'wa ni mfugaji pia ama anatupima tu akili yetu hapa?
Hana ng'ombe, yeye ni mkulima wa ndengu. Yeye ni mkulima wa ndengu.
Willy, mambo na vaccination imekataliwa kabisa.
He's simply mad.
Mbona unaongea hivyo na ni opinions za Wakenya?
They don't have cattle.
Pia Wakenya wako na mifugo bwana, kwani we unawabeba aje?
Maybe they don't understand what this is all about.
Hata kama hawaelewi, ni option ya mwenye ng'ombe kuchoose, sio nyinyi.
When we are having a conversation about livestock, shut up.
Sasa ukitoa matamshi kama hiyo, tutaelewana kweli?
Mjipange jameni.
Mimi sina shida na hiyo. Wacha nitangazie wenzangu pia.
Hey,
We brother, wamesema tujipange, chanjo ya mifugo inakuja.
Yeah. Nani?
Funke!
Nani? Nani huyo?
Kwani hata haujasikia Willy mwenyewe akitangaza?
Hawezi.
Uncle Sam, hope umejisikilia mwenyewe wakisema hiyo haiwezekani.
Surely.
Kwani hiyo inakushtua na ng'ombe ni za wenyewe?
Eh.
Hiyo sasa inakuhusu aje? Kama hawataki wachana nao.
Kuna watu wataenda jehanamu.
Lakini Willy, si hata mngefanya public participation kwanza juu ng'ombe ni zao.
Give us a break.
Mimi ni opinion tu natoa. Cause najua kuvaccinate ng'ombe za wenyewe haitakuwa rahisi venye unafikiria.
Huwezi kuingia kwa boma yangu na uanze kudunga ng'ombe yangu dingi dingi dingi.
Tazamaji.
Hatuna shida na ng'ombe kuvaccinatiwa. Shida yetu ni hii vaccine ni ya nini kwanza?
Mwingine anasema ati inadungwa kwa sababu inanyamba.
Jesus.
Uncle, imagine hiyo inaweza kuwa ukweli, usione kama ni jokes.
Ng'ombe ilianza kunyamba lini?
Kwani wewe hujawahi sikia ama wewe hufugangi wanyama?
Mimi pia ni mfugaji.
Then mbona uko na maswali hivi? Si utulie ukingoja chanjo.
Huwezi ingia kwa zizi langu nikuone ati unadunga ng'ombe yangu nikuache.
This man.
Utamenyana na wewe na utalalia hiyo zamani.
What?
Utalalia hiyo zamani.
Willy, hapa hatutatoboa haki, watu wamekataa ati sio safe.
All our children are vaccinated. All of us are vaccinated.
Hapo tunakubaliana na wewe 100%.
Will you keep quiet?
Hapa pa mifugo ndio umetuacha kwa mataa kidogo.
If it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals?
Chai. Chai.
Kwanza unauliza nani hiyo swali? Cause unanishangaza tena.
Mimi nauliza hawa watu.
Mimi sioni makosa yao hapo. Cause lazima watetee mali yao, cause hawajui hata hiyo chanjo ni ya nini.
Na wanasema mambo ya ajabu.
Na kuambia wakulima wamekasirika kwa ground, hata kutaja tu neno vaccination ni hatari.
Ati oh, hii chanjo.
Shut up everybody. Listen.
Ati ng'ombe itakosa kunyamba.
Wewe usikatae maoni yao, maybe wanajua kitu wanasema.
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Mimi sijui, cause hakuna mtu anaweza sema vitu kama hiyo.
What kind of nonsense are we engaged in?
Mambo bado. Hii ni kionjo tu, imagine.
Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa.
Wewe wacha kiburi, kwani nikitetea mali yangu hiyo ni kurogwa?
Kwanza wewe uko na ng'ombe ngapi?
Ewe.
Ama uko na mbuzi ngapi?
Unajuaje hata labda na kushinda, we ni mdomo tu uko nayo.
Sasa zingine tuache siasa ya upuzi.
Na kwani ni lazima mchanje ng'ombe zote? Kama sisi tumekataa, wachaneni na sisi, endeni mkachanje zenyu.
Photo, no be juju be that.
Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, viatu ni mbaya, sijui nini ni mbaya.
Kwani ni nini hii inawakasirisha wakati kila mtu anasema atashughulikia mifugo yake yeye mwenyewe?
Ni ile tu, yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele.
Sioni mkiwezana kwa sababu hawa watu wamekataa hii maneno ni wengi sana.
Wapi list?
List haiwezi kosa, ngojea upewe mwenyewe ujionee.
Haya, tuko hapa na list.
Umejionea vile wafugaji wamekataa mchezo kwa ng'ombe zao.
Leta ile list ingine.
Yaani hauamini hiyo list tukuonyesha na mbinu ingine tena.
Hebu tuinue mguu tuseme mifugo yetu ichanjwe.
Come again.
Hebu tuinue mguu.
What are you saying?
Tuinue mguu tuseme mifugo yetu ichanjwe. Haya, si itoshe jamani.
Ichung'wa, before tumalize hii mjadala, hebu tueleze hii chanjo ni ya nini? Wewe lazima unaielewa vizuri.
Ya kusimamisha kunyamba.
I don't want peace. I want problems always.
Na hii vaccination ni lazima tu idungwe wanyama peke yake?
Nafikiri idungwe watu tu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi.
Ni kwa nini nyinyi mnataka wananchi wafuate kila kitu mnasema hata kama haiwasaidii?
Mtu hana ng'ombe ananyamba ati chanjo sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe. Sio watu ndio wanafaa chanjo?
Imagine the same way natetea ng'ombe zetu zisichanjwe, ndio vile nitatetea wananchi dhidi ya hii chanjo.
Wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba, kunyambanyamba, kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi.
Kama ni hivyo, ni kwa nini mnakaa kusikia uchungu sana wakati tunatoa maoni yetu?
Tutatusamee sababu hii nchi imekuwa nchi ya wajuaji.
Imetulazimu tu behave hivyo cause mnatubeba za ovyo sana.
Kila mtu amekuwa expert wa kila kitu.
Alafu Cheruiyot, huyu Ichung'wa ni mfugaji pia ama anatupima tu akili yetu hapa?
Hana ng'ombe, yeye ni mkulima wa ndengu.
What?
Yeye ni mkulima wa ndengu.
Alafu anatupiga aje lecture as if ako na ng'ombe wengi kutushinda?
Saa zingine mimi nasikia kama ninawachukia kabisa.
Mimi kitu naona sasa ni kama wewe unaona chanjo ni mzuri,
Acha na hapo.
Kwenda vaccinate ng'ombe zako, wachana na za wenyewe.
Wacheni mchezo.
Sio mchezo. Hii ni option ya kila mtu. Wewe kama decision yako unataka ng'ombe zako zichanjwe, usinihusishe hapo.
Wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi.
That is stupid.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Thank you guys. Hapo ndo tumefika tamati ya video ya leo. We will be back tomorrow. Thank you for always being here. Thanks for subscribing, sharing, commenting. I appreciate. Tomorrow we will be back with a brand new one. Keep it here. Turn on the notification bell for more updates. Thank you very much. Have a nice day. Kuweni na Christmas njema na mwaka mpya in advance.